Na kwenye kikao cha wanaume tulishakubaliana marufuku kumkamata mke wako wizi.
Who told you that?
Ni makosa. What? Kumshika mke wako wizi ni makosa. Unaanzaje kumshika wizi mke wako? Tafuta namna ya kutunza hela, kwa sababu tutumama tuko na hasira.
Hapana.
Ukikashika wizi, tumama tusumbufu, tunazaa haraka haraka. Haujakaa sawa, fya mtoto huyu mwingine hajamaliza, fya kangine, fya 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 fya, kanapanga tutoto hapo kijiji.
My God.
Hebu niambie sasa, kamekuibia 20,000, umekashika wizi, kamekasirika, mimi ni mwizi, mimi ni mwizi, mi naenda kwetu, kana kuachia kijiji, utakilea? Kwa lazima ufanye mahesabu 20 na kijiji.
Jesus.
Unachagua kipi?
Wacha hiyo mchezo bwana. Wacha hiyo.
Ipi kiondoke? Iondoke 20 au mbeba kijiji? Unajifariji. Unajua kuna wakati ukiishi na mke wako jifariji ili usife kabla ya wakati. Sema 20 si kitu. Akakamama kalibeba mimba sikukalipa, kakaenda leba sikukalipa, kakanyonyesha watoto sikukalipa, kakabeba watoto mgongoni kama bodaboda sikukalipa.
Oh my God.
Kaliwalisha sikukalipa.
What?
Kaliwaogesha watoto wangu wote hawa sikukalipa. Kama 20 haionekani, kamejilipa. Ukishasema kamejilipa, nakaambia tu sasa nimekumbuka maneno ya Petro. Mnanisikia nyewe wazee wenzangu?
Yes.
Achana hawa Gen Z hawa wapambane na matia gasi, wapambane na nini, wapigwe marisasi ya miguu watapona. Hao tuachane nao. Sisi wazee kazi yetu ni kutafuta amani ya moyo. Jamani, saa nyingine tupeni credit. Kuna watu tumefanya kazi. Fikiria huyu alikuwa na mipango ya kando 20.
Mungu wangu. Eh?
Mipango ya kando kila mji upo.
Acha hizo bwana.
Hapa Umoja, Embakasi, sijui wapi, Kariobangi, sijui wapi. Alikuwa na tumipango tu kando tu hiki. Tumehubiri. Amediriti tumipango tu kazi, amediriti. Amebakia sasa na watatu.
Yesu.
Kutoka 20 wamebaki watatu.
Nice.
Hawa watatu anawalia timing.
Mama.
Ameshindwa kuacha hawa watatu kutokana na investment iliyofanyika kwa hawa.
This man.
Na mmoja amemjengea nyumba, kuna mwingine amemfungulia duka, kuna mwingine amemsomesha, kuna mwingine sio amefanyaje. Kwa hiyo kila mkisema delete, kwa hiyo nikidelete nyumba imeenda.
For the first time mi nataka kudisagree na Pastor Mgogo. Ati sasa bibi aibie tu wanaume pesa na wanaume wanyamaze. Ati sasa usimuulize ati pesa zangu zilikuwa hapa zimeenda wapi. Ai, hiyo alisikia wapi? Unajua usipouliza itakuwa mazoea, na wakishazoea kukupora balance zako zitaona moto. Sasa ati Mgogo anakuja hapa anatuambia ati it is illegal kumshika bibi yako ati amekuibia pesa kwa mfuko. Yaani jameni, leo Mgogo ameamuaje kudefend ladies? Ati sasa pesa zako zikuwe zinapotea kwa nyumba na mnaishi watu wawili na mtu anafua hizo nguo ni mtu mmoja.
Ati sasa usimuulize. Ai, hapo Mgogo leo, ai, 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 hapana. Lazima tu mimi nitamuuliza, nimuulize pesa zangu zilikuwa hapa, umeweka wapi? Kwa sababu ni yeye ndio tuko na yeye na ni yeye ndiye anajua mahali hizo pesa ziko. Lakini sasa ati Mgogo kuniambia ati nisimuulize, ai, leo mimi nimekataa bwana, hiyo leo nimekataa.
Nawashangaga wale watu wanasema mimi naweza kufa kwa ajili ya mtu. Wewe, hiyo kazi aliifanya Yesu peke yake. Na niliwaambia Yesu alikubali kufa kwa sababu alijua siku ya tatu atafufuka. Wewe ukifa ni kimoja. Siku ya tatu utoki. Mwenzio alijua na aliwaambia mapema nakufa, siku ya tatu nafanyaje? Sasa wewe jinyonge kwa ajili ya mchumba kama utafufuka. Kama kuna kitu kwenye maisha yako kikatae, ni vitu viwili. Moja, kufa. Eti sijui mpenzi.
God forbid.
Eti sijui nadaiwa madeni. Madeni? Kwani madeni uliiba?
Why are you asking me a simple question like that?
Deni maana yake mlikubaliana na mtu. Alikupa kwa hiari kwamba nataka nifanye biashara samaki. Samaki ziwa Kivu limegoma, limechafuka, samaki zimekosekana. Nimeenda kununua, watu hawajanunua, zimeharibika. Sasa makosa yangu yako wapi?
Is anything wrong with your head?
Nilienda kununua viatu kule Mombasa, nani Kampala. Nimefika navyo hapa, watu wanaviangalia tu, hawanunui. Pesa yote ya mkopo iko kwenye viatu. Sasa mimi nifanyeje?
Oh my God.
Nichemshe viatu supu?
Why you talk to me like that?
Mimi sijaiba, tuvumiliane.
What did you say?
Kwa hiyo kufa sifi. Na huyo anayenidai nitamsalimia kila siku asubuhi.
Jesus.
Umeamkaje? Si tunaendelea na madeni yetu, lakini nakukumbuka.
Watu wenye munakuanga na kichaa, ati umewachwa unaamua kujinyonga, ati uko na madeni unaamua kujinyonga. My friend, nani alikuambia we ni Yesu? Hata Yesu alikubali kukufa kwa sababu alijua ni siku 3 tu ameamuka ameenda kwao. Lakini sasa we kitu inakudanganya ati mapenzi ikifanya ukufe, ati sasa we utafufuka. My friend, we ukienda umeenda. So in short, Mgogo anasema let us learn how to move out of these things. Ukiona ni kama ka depression kanataka kukutuma place haifai, relax, tulia na ukumbuke there is life after today. Ukikumbuka kesho kuna life, leo uko na deni, kesho utakuwa nayo. Leo uko na stress ya mapenzi, kesho utakuwa nayo. But ikikufikisha to that extent that unataka kujitoa uhai, hey, mazee jua wewe zako zimeshika. Cause inakuwa ina sound ni kama kitu ingine, yani ni kama uko weak in decision making. Ikifika ni kama mambo inataka kuvuka, we tafuta assistance. Cause kulingana na Mgogo anasema ule mtu mwenye alifufuka peke yake ni Yesu. Wewe mwingine ama sisi wengine, ukijaribu kufanya hiyo kitu chini ya mchanga futi 6 na utakuwa umeenda once and for real. So wacha tutulie, tujue namna ya kusort out issues, tusianze kufikiria mambo ya ku end life. Hiyo ni advice ya leo. Keep it in mind that anything inaweza kuwa solved as long as uko willing ku move out of that issue. Au vipi? Tupatane kesho. I wish you a nice day.